Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, watazamaji wa Masjid Songea TV. Tunakutana katika kipindi cha darasa ambalo linakujieni kupitia hapa Masjid Songea TV. Na katika darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuhu Othman Gungurugu, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Ilala, mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila kutosha muda, tumkaribishe shekhe ili aendelee na darasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala anfa'na bi ulumi. Tunaendelea na mlango wetu babul hududi. Anasema an Ubaidillah ibn Utba ibn Mas'ud an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhuma qala, wamesema hawa wawili, nani? Abu Huraira na Zaid ibn Khalid al-Juhani. Wamesema inna rajula, hakika ya mtu, hakika ya watu, minal a'rabi, katika Waarabu, ata ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, wamekwenda kwa Mtume sallama. Faqala, wakasema, akasema ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, anshuduka Allah illa ila qadaita bainana bikitabillah, tunakuapia kwa Mwenyezi Mungu, ewe ya mtume wa Mwenyezi Mungu, ila qadaita bainana, katika kuhukumu kati, utuhukumu kati yetu, bikitabillah, kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Watu wale wamekwenda wakamwambia Rasulullah, sisi tumekuja tuna kesi, lakini utuhukumu bikitabillah. Waarabu hawa ni mabedui kutoka vijijini kule. Faqala al-khasmu al-akhar, akasema yule mwenzake mwingine yule, wa huwa, na huyo afqahu minhu, ni mtaalamu huyo kuliko yule mwenzake. Akasema naam, ndio. Fa aqdi bainana bikitabillah, tuhukumu kati yetu kwa kutumia Qur'ani. Wa adhna wa adhin li, nipe ruhusa nianze kuzungumza mimi yaliyojiri, kilichotuleta kesi yetu, nipe ruhusa ya Rasulullah. Faqala nabiyu, Mtume sallama akasema, qul, haya sema. Kwa ufupi, watu wawili walikuwa na mgogoro. Sasa wakaenda kwa Mtume sallama kumwapiza kusema kwamba utuhukumu kupitia Qur'ani, lakini wale wana sifa zao ni mabedui kutoka vijijini, wale majabarini huko. Mtume akamwambia haya, sema sasa nisikilize mimi, alafu nitoe hukumu. Faqala, akasema yule mtu, inna ibni, hakika ya mtoto wangu, kana asifa ala hadha, Alikuwa mwajiriwa wa huyu mwenzangu. Baada ya kumwajiri, fazana bimraatihi, akamzini mkewe huyu mtoto wangu huyu, akamzini mke wa mwajiriwa. Wa inni, na mimi ukhbirtu, nikaletewa habari, anna alabni rajmu, huyu mtoto wangu hukumu yake kurujumiwa, kupigwa mawe mpaka kufa. Maneno yale anamwambia nani? Mtume salama. Faftadaitu minhu, mimi nikatoa fidia kumkomboa kwa huko kupigwa mawe, bimiati shatin, mbuzi 100, wa walidati, na ngamia mmoja jike lenye mimba. Mbuzi nikatoa 100 na jike moja la ngamia kufidia asipigwe mawe. Lakini pamoja na hapo, fasaaltu ahla alilmi, nikaenda kuwauliza wajuzi, je, hivi ndivyo? Fa akhbiruni, wakanipa habari, annama alabni, hakika hukumu inayostahiki kwa huyu kijana wangu jaldu, ni kupigwa miati, bakora 100, wa taghribu amin, na halafu kupelekwa ugenini mwaka mzima huko. Ndiyo hukumu, si kupigwa mawe. Wa anna ala mraati hadha, na huyo mke wa huyo mwajiri wako rajimu, ndio apigwe mawe. Huko alikuwa kwenda kuuliza, je, Mtume unasemaje maneno haya? Faqala Rasulullah, Mtume sallama akasema, walladhi, naapa nafsi biyadihi, kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, la uqdhiyanna bainakuma bikitabillah, nitawahukumu kati yenu nyinyi kama Qur'ani ilivyosema, hakuna matatizo. Sasa anawaambia alwalidatu, lile ngamia jike uliolitoa kumkomboa mwanao, walghanamu, na wale mbuzi ya 100 uliowatoa, raddu alaika, warudi kwako, hakuna habari hiyo. Wa alabnika, na kinachostahiki kwa huyo mtoto wako, jaldu mi'atin, kupigwa bakora 100, wa takribu amin, na kupelekwa ugenini mwaka mzima. Wa anna ala mraati hadha, na huyo mwanamke wa huyu arrajimu, ndio wakupigwa mawe huyu, sio huyu mwanao. Kwa hiyo Mtume anatoa amri pasa wa ghadu ya Unaisu, nenda Unaisu, huyu Unaisu rajulin min aslami, ni mtu mmoja katika kabila Bani Salam Aslam, aende ila mraati hadha, kwa mke wa huyu. Fa in itarafat, kama atakiri kwamba amezini kweli, farjumha, hasi ndio wakupigwa mawe huyo. Faghada alaiha Unais, akaenda kwa yule mama kule kumuuliza, fa'tarafat, amekiri kwamba ni kweli mmezini. Fa amara biha Rasulullah, Mtume sallama akatoa amri, farujimat, akapigwa mawe mama yule mpaka akafa.
Humu kuna habari nyingi. Hadithi hii tunapata habari nyingi sana. Moja katika habari ni wale mabedui kumshinikiza Mtume aseme awahukumu kutumia kitabu. Inaonekana wale Waarabu walikuwa hawajui hawamjui Mtume wala hukumu walikuwa hawajui. Wale Waarabu wale wameepukana sana kwa una umbali wa ilmu na hukumu na adabu, walikuwa hawana adabu pale walipomshinikiza Mtume kwamba, na wakati Mtume la yantiqu anil hawa, bwana lazima utuhukumu na Qur'ani. Sasa kumbe Mtume sallama atahukumu nani? Ni ishara kwamba wale ni watu wageni kama kwenye dini na hawajui ilmu vizuri na adabu hawana. Moja hilo lilipatikana, sababu Mtume la yantiqu anil hawa, yeye mwenyewe ni Qur'ani. Sasa aseme kinyume, hukumu atoe kinyume, haiwezekani. La pili hapa tunakuta husnu khulqi nabii, ni uzuri wa tabia ya Mtume sallama, haithu lam ya'nufuhu ala su'i adabihi ma'ahu, pale ambapo wale mabedui kusema vile hakuwakaripia, pamoja na ukosefu wa adabu wale, lakini Mtume hakuwakaripia. Bwana wewe, sisi tumekuja lakini utuhukumu kisheria hasa, anamwambia Mtume, ni utovu wa nidhamu, lakini Mtume hakuwakaripia. Leo mimi na wewe hata mahakamani pale unasimama unamwambia hakimu, bwana wewe, lakini tumia sheria bwana, tafadhali. Si hata ita askari tu akuweke ndani mara moja, masaa matatu ushike adabu, alafu lakini Mtume asema hamna tatizo, nitahukumu bima anzala Allah. Ni ishara ya uzuri na husni na tabia yake Mtume sallama. Alafu tunapata faida nyingine pale, anna hadda zani muhsan, adhabu ya mzinifu aliye muhsan, arrajmu bilhijara, ni kupigwa na mawe hata ya mutu, mpaka afe. Mzinifu muhsan. Wal muhsan, na aliposema hapa muhsan, huwa man jamaa fi nikahi sahihi, yule ambaye amefanya jimai katika ndoa iliyo sahihi, sio ndoa fasidi, ndio sahihi. Ameoa mke kisawasawa, halafu akafanya jimai, akapata ladha ya jimai kwenye ndoa, na akiwa yeye hurun na mkallafu, halafu akaenda kuzini, huyo hukumu yake ndio rajmu, kupigwa mawe mpaka anakufa. Tunapata faida nyingine, inasema anna hadda zani, hakika ya adhabu ya yule mzinifu, lam yuhsan, asiyohifadhiwa, mi'ata jaldatan, atapigwa bakora 100, wa takribu amin, na kupotezwa huko ugenini mwaka mzima. Kwa hiyo inaashiria kwamba huyu mtoto wa yule bwana yule hakuwa muhsan, bali alikuwa bado hajaoa, ndio akapewa hukumu ya viboko 100. Alafu anapelekwa ugenini huko, kama mkoani huko, yeye si mwenyeji pengine wa hapa, anapelekwa ugenini huko Mbeya huko, labda sijui Mwanza, mwaka mzima. Na huko anakopelekwa kiongozi wa kule anaarifiwa, huyo yuko mtu hapo, anatambulishwa, amepelekwa huko kwa adhabu kadha kadha kadha. Na tunapata faida nyingine kwamba la yajuzu akhadhu al-iwad li ta'til al-hududi, Haijuzu kabisa kuchukua badali katika hukumu ya Mwenyezi Mungu. Qur'ani inasema huyu apigwe viboko 100, huyu apigwe rai, apigwe mawe, halafu usema mimi natoa fidia hata mang'ombe 1000 wala mngamia 1000, haikubaliki. Ndipo kwa maana Mtume sallama akaamuru huyo ngamia na mbuzi wako rudi hapo. Hakuna badali ya hukumu ya Mungu kabisa. Qur'ani ilivyosema hukumu iende hivyo hivyo. Ndio yule mama mmoja wa Bani Makhzumi, huyo ni mtukufu Mwarabu wa Madina pale, Makureishi hao kina Bani Makhzumi. Sasa kaiba, watu wanatazama, jamaa, huyu mama kaiba. Sasa tumpeleke kwa Mtume, sema kila atakatwa mkono huyu. Atakatwa mkono huyu ya Mwarabu huyu, huyu mama huyu Mwinyi namna hii akatwe mkono. Wakafanya njia kumtuma Osama bin Zaidi kwenda kumwombea eti asikatwe mkono kwa sababu mama huyu tukufu. Osama bin Zaidi alikuwa sahiba wake mkubwa salama Mtume salama. Akaenda Rasulullah, bwana, yuko mama mmoja kibana huzuni kuiba pale, lakini sasa sasa nini? Sasa sema sasa nini? Bwana mtu yule hivi. Mtume salama alimkazia macho Osama kama hamjui. Anamwambia, wewe Osama, unakuja kutaka uombezi katika adhabu ambayo Allah ameiweka. Unakuja kumwombea, kuomba uombezi hapa eti huyu asikatwe. Unakuja mara tatu tatu amrejea Osama bin Zaid, anasema wallahi na hapa nilitamani mimi ningelikuwa kafiri kipindi kile, maana nimesakamwa, amenikazia jicho Mtume sallama, na mimi hoja sina, nilitamani ningelikuwa kafiri muda ule. Anasema wewe unakuja kutaka maombezi bihadi bin hududillah. Anamwambia naapa na yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, lau kama angelikuiba mtoto wangu Fatuma, wallahi ningelimkata mkono wake. Osama anarudi kule, jamani, huko kubaya na mmeniponza. Mama ule kakatwa mkono mbele ya Mtume salama. Kwa hiyo hakuna masala ya fidia pale ambapo Qur'ani imesema, hakuna. Tumepata faida kwenye hadithi hii. Na hukumu hakuna mpango kusema labda ilikuwa hivi, labda hakuna labda. Hukumu zote zilizotolewa zina naswi kwenye Qur'ani na hadithi, ifuatwe hivyo hivyo. Anasema an Abdullah ibn Abdullah ibn Utba, kutoka kwa Abdullah, an Ubaidillah ibn Abdullah, Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud an Abi Huraira wa Zaid ibn Khalid al-Juhani radhiyallahu anhuma qala, wamesema hao, suila an-nabiyyu, aliulizwa Mtume sallama, anil amati, Kwa kunako mjakazi idha zanat, anapozini, walam yuhsan, lakini mjakazi yule hajahifadhiwa, hajaolewa bado, nini hukumu yake? Qala, Mtume akasema, in zanat, kama akizini mjakazi, fajliduha, apigwe bakora. Thumma in zanat, kisha akizini tena, fajliduha, apigwe bakora. Thumma in zanat, kisha akizini, fajliduha, apigwe bakora. Thumma bi'uha, halafu sasa auzwe, auzwe walau bisafirin, japo kama kwa thamani ya kamba akauzwe, yani auzwe kwa bei ya chini kabisa, kuna namna kwa upuzi waliokuwa nao, si kamba ya kufungia ngamia hivi. Basi jamaa, tunauza mtumwa huyu, tupeni thamani yake, tupeni kamba tu, si thamani ya chini hiyo sana, kwa kumdharau. Qala Ibn Shihabi, Ibn Shihabi anasema wala adri, pale mimi aliposema Mtume sikutambua abada thalitha au rabia, maana fabiuhu, akizini muuzeni, akikasema mara tatu, alafu thumma fabiuhu, alafu muuzeni. Je, thumma akiiba mara ya nne au ile mara ya tatu, akishaiba mara ya tatu apigwe alafu auzwe? Nasema hapa mimi sikuelewa vizuri, lakini itakavyokuwa ndio sawa, hata ikiwa mara tatu kama tutakavyoeleza vizuri. Anasema na adhabu yake nusu ya pigo ya adhabu ya waliomuungwana min alhadi fayakunu 50 jaldatan, atapigwa bakora 50 mtumwa. Akizini tena atapigwa tena 50 vile vile, huenda pengine akakoma katika uovu. Akizini mara ya tatu apigwe tena alafu auzwe, walau bi aqalli thamani, japo kama kwa thamani ya chini. Wa huwa alhablu arrakhisu, kamba iliyo rahisi, kwa sababu la khaira fi baqaiha, hana khairi katika kubaki kwake hapo mzinifu. Umeelewana hapo? Uislamu huo. Lakini sasa hili linapatikana katika nchi ambayo ina daula, ndio utasimamisha mambo kama haya. Huwezi ukasimamisha mambo kama haya hapa, sio utakuja ubebwe, sababu akishazini inakuwa kesi, anapelekwa mahakamani kwa kadhi, inasemwa inasema, alafu anatazama yule yuko vizuri, yuko timamu, akili yake vizuri, hana tatizo huyu, pengine amefanya hivyo, labda akili yake si nzuri, vyote vinaangaliwa, yuko vizuri, hukumu inapita. Sio kwamba amezini huko huko au hahukumiwa huko huko alikokamatwa. Ni kesi inapelekwa mahakamani kwa kadhi. Kadhi ikibidi huyu apimwe akili yake, atakwenda kupimwa taratibu tu, sio chapchapu. Ikithibiti katwa mkono atakatwa, ikithibiti kupigwa bakora, kupigwa bakora. Wizi, ameiba kitu gani? Kuna kiwango alichoiba ndio kinachoweza kumfanya kukatwa mkono, iko viwango. Na amemwibia nani?
Sio wizi wizi tu, umekwenda kwa baba yako umekwenda kuiba alafu ukatwe mkono. Ukimwibia baba yako ukatwe mkono, kwa sababu wewe ile mali ya baba yako iko mnuko mnuko kwamba ya kwako. Sasa huwezi kukatwa mkono. Umefanya kosa si sawa, lakini hukatwi kama mwizi ukimwibia baba yako. Kutosha hapo. Allahu rasulu alam.
Angalia kipindi cha darsa ambalo kujiani kila siku ya Jumanne na Jumatano kupitia hapa Masjid Songea TV, na darasa hili tunakuwa naye Sheikh Nuruddin Osman Gungurugwa, imamu mkuu wa msikiti wa Songea, msikiti ambao unapatikana hapa jijini Dar es Salaam maeneo ya Ilala mtaa wa Songea. Na lengo la darasa hili ni kuwajuza wale ambao wenye kuzifanya ibada zao wazifanye kama vile Allah tabaraka wa taala alivyoelekeza kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa niaba wote ambao walioshiriki kuandaa kipindi hichi, nyuma kamera nilikuwa naye al-Ustadhi Abubakar bin Amir na mimi mtangazaji wako Mikadai bin Abdullah. Wabillahi tawfiq. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ila liqa.